Nimealikwa, nimefurahi eneo limepatikana pamoja na changamoto zote. Kwa nimeshirikiana na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge kukaa kupambana manyang'au, eneo limepatikana, tuzaeni tusomeshe. Asanteni sana.
Huu kwetu ni mkutano wa kihistoria. Ili eneo limetafutwa kama watu wanatafuta uhuru. Ilikuwa tulipate muda mrefu sana, lakini tulipata changamoto hapa katikati. Ili eneo kama tusingesimama kidete na mwenyekiti wa mtaa na diwani, walitaka linunuliwe kwa milioni 500 na ngapi ilikuwa? Milioni 552. Lakini tumesimama kidete na milioni 552 ilikuwa ni kwa ekari 5. Leo tumenunua ekari 6 kwa milioni 300. Walitaka kila eka moja tununue kwa zaidi ya milioni 100. Leo tumenunua ekari moja kwa milioni 50. Tumefanya hivyo kwa sababu tunathamini namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika dunia nzima kutafuta fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuzisimamia, kuzilinda ili zikatumike kwa mujibu wa thamani ya fedha ya eneo husika. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kiuhalisia tulitakiwa ekari 5 tununue kwa milioni 552. Kama tumenunua ekari 6 kwa milioni 300, maana yake ekari 5 tumenunua kwa milioni 250. Maana yake tumeokoa milioni zaidi ya 250 katika eneo hili. Kwa hili eneo lilikuwa linunuliwe muda mrefu, pakawa na changamoto za hapa na pale, lakini ni changamoto za kutetea maslahi ya wananchi, changamoto za kulinda fedha za umma, na hiyo ndio kazi ambayo hawa mabosi zetu kama alivyosema mmoja wetu hapa, waajiri wetu wametupa, ni pamoja na kwenda kulinda msitu ule usije ukaangamia. Naomba tumpige makofi Daktari Samia Suluhu. Lakini baada ya mchakato huo, serikali yetu kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan ikatoa fedha kiasi cha milioni 300 zikaenda kwenye halmashauri, halmashauri zikatoka zikaja kwenye kata, kata zikatoka akalipa mwenye eneo. Leo hii tunazungumza hapa, ili eneo limeshalipwa tayari, ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiki ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wenzetu, cha muda mrefu sana, kwa sababu watoto hapa wanatoka wanakwenda kusoma shule mbali, sio msingi tu, hata sekondari. Na shule ikiwa mbali, maana yake gharama inakuwa ni kubwa kwa mzazi. Umesikia hapa nauli 900 kwenda sehemu moja tu. Niambie, mtoto hapa leo akipangiwa Moivalo atatumia nauli shilingi ngapi? Apande gari mpaka mjini, apande mpaka Moshono, atoke Moshono afike kule juu, inakuwa ni gharama kubwa. Hata tukisema elimu bure, bado mwananchi anaweza asiifili kwa sababu ya umbali ule utakao kuwepo.